Nikupe nini? Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Unaweza kuwasiliana nami kwa simu nambari 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com. Nikupe nini? Moyo wangu unapita kwa haraka dhidi yako. Ndani ya moyo wa mwanadamu hakuna kingo za kinyongo dhidi ya wanadamu wengine abadan. Furaha yake ni kufungamana na ridhio la moyo, hata kama sio wakati husika. Kwa mwanadamu moyo upo tayari kwa chati ya nafsi. Kila kiumbe kina moyo wa mapokezi na hisia zake huongozwa na jinsi moyo wake unavyotenda kazi. Hebu leo tujikite katika kuelezea moyo wa mwanadamu na hisia zake dhidi ya mapokezi ya moyo katika mapenzi. Kuna muda ya mwanamke na mwanaume wanapohitaji kuingia katika mahusiano, moyo unatoa nafasi ya upendeleo kwa kila mmiliki wake. Moyo unaweza kufunguka na kuleta hisia za maneno kuntu yaliyobeba mfano wa swali nikupe nini. Muundo kama huu wa swali huja baada ya hisia zako kujongea dhidi ya yule uliyempa ridhio machoni mwako. Hivyo inakuwa ni vigumu kuelewa hisia za moyo kama uoga wa nafsi upo ndani yake. Na ndiyo maana kwa mwanamke mara nyingi inamwia vigumu kumkubalia mwanaume kwa haraka kuingia katika mahusiano. Mara nyingi moyo wake unakuwa na mashaka dhidi ya maneno ya mwanaume, hata kama anampenda kwa kiasi gani, hawezi kudhihirisha mapema. Ni lazima amsumbue kwa muda mrefu. Kivumbi huja kwetu wanaume, hasa tukipata swali la moyo, nikupe nini? Hapo mwanaume atafanya kila mbinu ili apate kujibu swali hili la moyo. Wachache watanielewa, hasa kama umri unaruhusu kunielewa ninachokieleza. Kesha ya mawazo moyoni kwa mwanaume dhidi ya taswira ya waridi alilokutana nalo. Muonekano wake utakuwa wa utanashati na ongea yake itakuwa ya ustaarabu na upole kwa yoyote yule. Muda wote moyo wake utajitayarisha kuongea na waridi alilodhamiria kulichuma. Kwa mwanamke sasa, wakati wote ni kujilemba na kujitazama kwenye kioo, kisha ujipa moyo, amependeza sana. Na ndipo moyo wake unamuuliza swali lile lile la mwanaume, nikupe nini? Na ndipo mwanamke sasa ataanza kuongea kila sifa nzuri aliyekuwa nayo mwanaume huyo ampendaye. Kama haitoshi, atajitahidi kuwa karibu naye wakati wote, huku akionyesha baadhi ya hisia zake za moyo. Kwa mfano, akiwa na wenzake muda wote mwanamke utamsikia,
Oh jamani, Makomboyasimba, kaka handsome yule.
kisha atajichekesha na kupitisha faraja ya moyo. Hivi ndivyo wanawake wanavyojibu swali la moyo, nikupe nini? Anatamani kufunguka ila anashindwa, ataonekana mcharuko au kiswaswadu. Atakachokifanya ni kusubiri hadi kidume kitamke kwamba moyoni mwake kuna taswira yake, hivyo anaomba waungane. Hapo waridi huwa jekundu na kutoa tamko halali la mapokezi, huku sheria nyingi zikitungwa kwa kinywa cha waridi na maswali ya ghafla toka kwa mwanamke.
Hauna mwingine kweli baby? Eh? Niambie.
Mwanaume jibu lake kwa mwanamke, upo peke yako bebi, mimi ni single boy, hata sijui mambo hayo, ndo kwanza nimeanza kukufuatilia wewe. Hapa ndipo unazuka utumwa wa mahusiano. Muda wote mwanamke anakuwa kiongozi wa mtumwa, anahitaji kufuatilia mienendo yote ya nzige wake, asije akatoa kwenye mashamba mengine ya mabinti warembo zaidi yake. Lakini mwanaume muda wote anakuwa mtumwa, na mara nyingi anapenda kujibebisha. Maswali yake yanakuwa hivi: bebi, umekula? Nikuletee nini? Umelala? Unafanya nini? Kesho una nafasi? Nije tukutane wapi? Haya ndo maswali ya mwanaume dhidi ya swali lile la moyo, nikupe nini? Yaani maswali kama yote. Mbinu kama hizi wenzetu wazungu wanazitumia kwenye Mission Impossible, ambayo muda wowote inaweza kubadilika na kuwa Mission Possible kulingana na jitihada za mwanaume.
Mwanaume atatoa zawadi za kila aina kwa mwanamke ili tu kuweka wepesi wa ridhio la moyo la kuanguka pamoja. Mwisho wa siku, baada ya ridhio la moyo kupita, nafsi yake na swali la nikupe nini kuhitaji majibu ya muda mrefu ili kuleta utimilifu wa hoja timilifu, tunaanguka pamoja. Walio imara wanadumu baada ya majuto, ila wasio imara baada ya majuto hutengana kwa udhaifu wa hisia za mioyo yao. Hapo shetani anakuwa ametekeleza kazi yake kwa msaada wa mwanadamu na safari ya uzinifu inakuwa imetimia. Kwa wanawake, wapo watakaoruhusu kata nyingine kuteka maji ya kisima, lakini wapo watakaotunza kata yao asili itakayochota maji ya kisima kwa miaka yote ya kisima kuchimbwa na ulinzi wa mwenye kisima chake. Wengine fikra za wale waliokuwa nao kwenye mahusiano muda mrefu haziwezi kufutika kwa haraka. Hata kama wataoana kwa viapo vya dini, wao bado wanakumbukana. Muda mwingi huwa na kumbukizi za muhenga wa mahusiano mwanzo, lakini moyo wake utamuuliza swali lile lile, nikupe nini? Mpenzi, moyo wangu unapita kwa haraka dhidi yako, nikupe nini? Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram makomboyasimba_ali_nyika, au unaweza kuwasiliana nami kwa simu nambari 0783286252 au kwa barua pepe nyikamakomboyasimba@gmail.com.